Tueleze ulikuwa ni mchezo wa aina gani? Tunafahamu ugumu wa timu kama Coastal Union, unafanikiwa kumaintain bao kuanzia kipindi cha kwanza mpaka dakika 90 zinamalizika.
Kwanza tushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mchezo ulikuwa mchezo mgumu, lakini kilichotangulia ndo ambacho tumekilinda na Mwenyezi Mungu atujalia hicho tumefanikiwa. Muhimu mchezo wa leo tulikuwa tupate alama tatu. Mchezo huu ulikuwa mchezo ambao wa kiufundi zaidi, kama unavyojua wachezaji wenu wadogo na wanacheza kwenye wako technician sana, pamoja na hayo ukiangalia Coastal Union wanatoka kwenye mashindano ya kimataifa, kwa hivyo ukiangalia wako vizuri zaidi kwa sababu mashindano yale maana yake maandalizi yake yanakuwa ni makubwa zaidi. Kwa hiyo nao wana kitu kikubwa ambacho kimetufanya na sisi tuwe makini zaidi katika mchezo wa leo.
Mwalimu, licha ya kufanya vizuri kwenye michezo ya nyumbani kutoruhusu kuondoka na wapinzani alama, lakini pia mmeendeleza kufanya vizuri uwanja wa ugenini. Pengine siri ya hichi ambacho tumekiona leo ni nini?
Ni kujipanga vizuri, na kama unavyoona timu yetu sisi tulitoka katika maumivu msimu uliopita, tulianza namna hii, baadaye tukateleza tena tukashuka chini zaidi. Kiukweli tumejipanga katika raundi ya kwanza tuhakikisha tunafanya vizuri, na hilo wachezaji kila alioingia kusainiwa msimu huu analijua hilo, kwa sababu ndo slogan yetu ambayo inaweza kutusaidia katika msimu huu, ili tuone tunakaa vizuri, basi lazima tufanye vizuri katika raundi ya kwanza. Kwa hiyo maandalizi yanakwenda vizuri, wachezaji nao wanakuwa vizuri, kwa kweli wanaendelea kujituma vizuri, na ndio maana amefika haya.
Kituo kinachofuata ni wapi mwalimu?
Kituo kinachofuata tunakwenda Mwanza kucheza na Pamba, na tunaona kuwa ni mchezo ambao utakuwa ni mgumu, lakini haijalishi, muhimu ni maandalizi yetu kuwa mazuri na vijana nini tunawashushia kwenda kukifanyia kazi.
Asante mwalimu. Goli pekee ulioifungia timu yako linawapa alama tatu. Kwanza unauzungumziaje mchezo, lakini tueleze namna ambavyo umepokea matokeo haya.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu na tumeyapokea matokeo hayo kwa furaha kwa sababu tupo ugenini, na nashukuru Mungu kwa kuweza kupata nafasi kwenye mchezo wa leo na kuweza kuipatia ushindi timu yangu. Nafikiri kila mmoja katazama mchezo jinsi ulivyokuwa mgumu, lakini kutokana na maelezo tuliyopewa na mwalimu tumeweza kuyafanyia kazi, ndio maana tumepata matokeo ya leo.
Inawafanya mrelax kiasi gani mnapopata alama sita kwenye michezo mitatu ya mwanzo wa ligi kama wachezaji?
Haitufanyi tu relax, inazidi kutupa morali tuweze kujituma zaidi katika viwanja vya mazoezi ili tuweze kupata pointi nyingine katika michezo inayofuata mbele.
Spirit imekuwa kubwa sana ukilinganisha na michezo iliyopita nyuma. Pengine mwalimu, ni kipi ambacho alichokiongeza kwenu nyinyi wachezaji?
Katuambia ligi hii ni ngumu, kwa hiyo kila mchezo ambao tuna ufesi mbele yetu lazima tutumie nguvu kubwa sana tuweze kupata pointi mapema ili tujitengenezee mazingira mazuri mbeleni mwa ligi.
Kulikuwa na pressure yoyote ile katika kuiendea Coastal Union ukizingatia na profile yao kwenye ligi kuu?
Yeah, pressure ilikuwepo kwa sababu Coastal Union sio timu ndogo, ni timu kubwa, ni timu kongwe na msimu huu umeweza kufuzu, umeweza kushiriki katika mashindano makubwa, hivyo ni timu ambayo ilipaswa tuwe makini nayo kwa sababu wameshakuwa maprofessional wachezaji wengi kutokana na michezo tofauti tofauti ambao wanashiriki katika nchi yetu. Kwa hiyo tumeweza kujiandaa vizuri kuweza kuwakabili na tumefanikiwa katika plani yetu.
Kwenye timu Crispin, kila timu inategemea washambuliaji katika kupachika magoli. Waambie sasa wanajeshi wa Mashujaa wategemee nini kwa CHRISPIN NGUSHI katika safu ya ushambuliaji?
Timu ya Mashujaa safu ya ushambuliaji siko peke yangu, tuko wachezaji wengi, kila mmoja atakayeweza kupata nafasi katika mchezo utakaomhitaji ataweza kaipatia timu yake matokeo, kwa sababu kila mmoja anajifunza kile ambacho mwalimu anampa na kile ambacho na ndicho ambacho tunakifanyia kazi katika kiwanja cha mechi.
Ngushi, kutoka kwenye timu kubwa kutoka Yanga umeenda Coastal Union, umeelekea Mashujaa. Kwa namna ambavyo ulitoka Coastal Union kuelekea Mashujaa, nini ambacho kimeongezeka kwako au kitu gani kimepungua?
Nafikiri nimejifunza vingi katika timu nilizopita na ndio kwa maana nazidi kujifunza pia kutokana na nakutana na walimu tofauti, wananipa kila mwalimu ana kitu chake cha tofauti, nikijumlisha kwa pamoja nafikiri kinanifanya niweze kufanya vizuri zaidi au kuendelea kujifunza zaidi kwa ajili ya kufanya zaidi mbeleni.
Kuna utamu wa kucheza kwenye timu kubwa ukiwepo Mashujaa, bado na picha ya kutamani wa kuone zaidi timu kubwa kurudishe tena, na pengine watumia nguvu kiasi gani kuhakikisha kwamba uwezo wako unaonekana kama ambavyo ulikuwa Mbeya Kwanza?
Popote pana maisha, kila timu ina uzoefu wake wa kupokea wachezaji na kuwaendesha wachezaji katika maisha ya kawaida. Sio timu kubwa, sio timu ndogo. Mashujaa ninachokipata naridhika nacho, Yanga nilichokipata nilikuwa naridhika nacho. Kwa hiyo ikitokea nimerudi Yanga, ikitokea nimeenda timu yoyote kubwa, nitamshukuru Mungu kwa sababu malengo yangu ni kucheza mpira ili niweze kufika mbali zaidi.
Ngushi, mechi tatu goli mbili, tutarajie nini hasa?
Nazidi kufanyia mazoezi ili niweze kupata nafasi niweze kufunga zaidi.
Je, uko Na mawazo ya kuwania kiatu ufungaji bora?
Ya mbele siyajui, lakini kila mechi kwangu ni fainali.